Oh yes, habari, naitwa Dr. Mbilinyi na hii hapa ni Mbilinyi Online Academy. Miongoni mwa kitabu cha Utajiri wa Babeli, mtu mmoja anaitwa Al-Qaeda alisema vitu viwili ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akawa tajiri baada ya kuwa ameulizwa maswali kwamba ilikuwaje wewe tulicheza pamoja, tuliishi pamoja, lakini pia tulifanya kila kitu kwa pamoja, inakuwaje kuwaje wewe baada ya muda fulani wewe unaonekana umefanikiwa zaidi ya sisi ambao tupo tunakujua kwamba wewe hauna kipaji, hauna talanta wala hauna kitu chochote, lakini wewe umefanikiwa zaidi kuliko ya sisi. Sisi kitu ambacho tunakimiliki zaidi ni wanawake tu pamoja na watoto. Kwa hiyo vitu viwili yeye alivyovijibu akasema, cha kwanza najua kutumia muda vizuri, na kitu cha pili akasema napenda kujifunza. Kwa hiyo hivi hapo ni vitu viwili ambavyo yeye alitamka kwamba alijua thamani ya muda, lakini pia alipendelea sana kujifunza. Umeona, kujifunza kutokana na makosa. Umeona, umefanya jambo siku ya kwanza unakosea, unafanya lesson planning learning. Umeona, watu ambao wanasoma project planning wanaelewa kitu kama hicho, lesson learning. Umeona, na unajifunza kulingana na makosa au kulingana na kitu ambacho umekifanya, unaendelea kujifunza. Lakini pia kutumia muda vizuri, unakuwa unacheza na fursa. Wakati sahihi ni wakati sahihi. Kuna watu wengine ambao unakuta labda anachelewa sana kufanya maamuzi. Muda ambao alitakiwa afanye maamuzi ya kufanikiwa, yeye anavuta kidogo. Muda ambao alitakiwa akamilishe jambo, yeye anavuta kidogo. Muda ambao alitakiwa afanye kitu fulani anakamili, yani anachelewesha. Kwa hiyo hii hapo itakuwa inakufanya uwe unaenda tofauti sana na kitu ambacho kimekusudiwa.